Siku nyingine tena mtazamaji wa PMTV, tunakutana katika Sports Gear ya PMTV. Karibu sana. Mimi naitwa Juma Idi nikikuongozea kipindi hiki, lakini pia nitakuwa na wachambuzi wangu Ayubu Mgando pale pamoja na Juma Shabani, lakini sio Soda ya Bemba, ni Juma Shabani anatokea hapa hapa Bongo, sio wa Yanga. Bwana, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Uko poa?
Safi kama kaa.
Uko vizuri?
Naona siku nzuri kabisa.
Yeah.
Yeah, ni hali Alhamisi fulani hivi ambayo hali ya hewa yake imechanganyika. Kuna muda kuna kama wingu, alafu kuna muda kuna joto fulani hivi.
Kuna kawingu fulani hivi cha uvivu afu lakini joto nalo linakera, lakini sisi tupo katika hisia hapa.
Kwa ndani humu kama tuko mlima Kilimanjaro.
Ukitoka nje maumivu, nje unakasirika, ndani pia unakasirika, yaani baridi, jua, vyote vinakuwa kama vile kero kwako. Lakini ukiwa ndani kidogo afadhali.
Ila bora kuwe na baridi, unaweza kucontrol ukajifunika shuka, sio joto.
Okay, sawa sawa. Bwana Juma vipi?
Safi kwema.
Mambo poa?
Safi, namshukuru Mungu.
Kwa afya yako, lakini ukikaa nje ndo tabu zaidi. Ila kwa ndani hapa kidogo, lakini sisi tunahimili kote kote, ila wakati mwingine tabu miili yetu katika baridi
Unaambiwa sindano nyembamba lakini inashona koti.
Tushazoea hali ya hewa.
nashona koti. Bwana, karibu sana basi, tutakuwa na zile gia zetu na tutakuwa tukiwasha gia zetu moja baada ya nyingine. Nitakwambia kitu gani tunakwenda nacho. Muda si mrefu tutapiga gia yetu ya kwanza. Na mtazamaji, sasa twende zetu katika Sports Gear ya PMTV na gia yetu ya kwanza tunaipiga moja kwa moja katika michuano ya Azam Federation Cup ambapo mwishoni mwa juma hili ikiwa ama ikitarajiwa kuendelea. Kuna mechi nyingi sana zitapigwa, lakini tukianza na zile timu ambazo tunazipa nafasi mojawapo kutokana na ushindani ulivyokuwa mgumu katika eneo la kuwa bingwa, basi yule bingwa wa FA anapata nafasi moja kwa moja ya kwenda katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tutaziangazia katika gia ya kwanza timu ya Singida Big Stars pamoja na Azam FC, ambapo pia hata ukiangalia katika mtiririko ama mwendelezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara wanachuana nafasi ya tatu na ya nne kwa hizi timu. Azam nafasi ya tatu, lakini pia Singida Big Stars wakiwa katika nafasi ya nne, pointi 43 kila mmoja. Je, hawa wakichukua FA na ubingwa tayari kama vile washaukabidhi zile mbio kwa Simba na Yanga, lakini kama watachukua FA moja hapo, ana uhakika kwenda katika michuano ya kombe la shirikisho. Lakini pia kuna athari yake kutokana na ushiriki wa timu nne kwa msimu ujao pia katika michuano ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho. Pengine wakazembea wakaona haina haja kwao, wakimaliza nafasi za nne, bingwa hata akiwa Simba au Yanga wa FA, wao bado wana nafasi. Je, watabweteka na ile hali ya ushindani katika ligi ama pia watakaza kujenga heshima kutowaachia Simba na Yanga kwa sababu wanapochukua kombe la Azam Sports Federation huwa kwao ni heshima. Je, na wao Singida Big Stars pamoja na Azam watataka kuchukua ile kombe kwa heshima huku wakiwa na wanajihakikishia nafasi, lakini pia kwao inakuwa ni hatari zaidi endapo wataboronga katika mechi zinazofuata na timu za chini pia zikaja, kwa mfano pia Namungo ananyemelea nyemelea katika nafasi kama hiyo. Wachambuzi wangu hapa nikianza na Ayubu Mgando. Singida Big Stars wana nafasi yoyote ya kuweza kuchukua ubingwa wa kombe la FA, ambapo nikiangalia katika ratiba Singida Big Stars watakuwa na mechi pia. Kwanza Azam FC watakuwa na mechi dhidi ya Dodoma, ndio moja timu ambazo nazungumzia, lakini Singida Big Stars wenyewe pia watakuwa na kibarua katika michezo yao ama katika mchezo wao huo wa kombe la Azam Sports watakuwa na mechi dhidi ya Ruvu Shooting. Ruvu Shooting kwa Singida, watu wanaweza wakabeza wakaona kama vile mteremko fulani hivi. Tukiangalia tunaipa nafasi Singida zaidi, tukaipuuza Ruvu Shooting kutokana na mwenendo wao hata katika ligi.
No, kwenye mchezo wa mpira wa miguu matokeo huwezi kwenda nayo uwanjani, na mara nyingi matokeo huwa yanakuja mara baada ya dakika 90 kutamatika, ndipo ambapo tunasema timu fulani imekuwa bingwa. Lakini japokuwa on paper huwa tunapenda kuwapa benefit of a doubt timu ambayo ina wachezaji wenye vipaji zaidi, timu ambayo ina wachezaji wakubwa zaidi, yani wanatamkika na wanashikika kuliko ile timu ambayo ina wachezaji ambao kiviwango ukiweka kwenye mzani au hawaendani. Lakini pia kwenye nafasi ya ligi inaweza ikatupelekea sisi mashabiki wa soka kuona kwamba Singida inaweza ikawa na nafasi kubwa kutokana na maendeleo yake ama mwenendo wake na msimamo wake katika ligi, wakati Ruvu Shooting wapo wanapigania kutokushuka daraja. Sasa wao Ruvu Shooting wanaweza kusema okay, Sisi hatuko vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, lakini yes, tuna nafasi ya kuweza kuwaharibia Singida Big Stars kwenye mashindano ya Azam Federation, kwa sababu hii kumbuka ni mechi moja tu, hamna home and away.
Ya nini kuwekeza nguvu huko? Yep. Hatua 32 bora, ukifungwa ametoka.
Yes, ukipigwa umetoka. Kwa hiyo ili kuweza kupata zile timu 16 ambazo zitatafuta mchujo tena kwenda robo finali. Kwa hiyo kuna namna ambayo Ruvu Shooting wanaweza kuingia kwa kupanga game plan. Mwalimu Mbwana Makata anaweza akaja na game plan ambayo ikaweza kuwafanya wao waka frustrate Singida Big Stars na hatimaye wakaenda hata kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, wakavuka. Kwa hiyo lolote linawezekana kwenye mpira wa miguu. Yaani huwezi kusema kwa sababu Singida wapo kwenye nafasi nzuri ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Singida kwa sababu ina wachezaji wenye vipaji vikubwa kama kina Bruno, kina Kabankasade na wengine, basi tuwape benefit of a doubt wao kuweza kushinda mchezo.
Yeah.
Hapana, michezo ya mtoano, mchezo ambao huwa ni mechi moja tu, ngumi moja umepigwa knockout chali, huwa mara nyingi huwezi kuitabiri kirahisi. Hata kama timu inayocheza inafika nafasi ya kwanza kwenye ligi inacheza na timu ambayo inashika nafasi ya mwisho kwenye ligi, huwa ni mechi ambazo ziko very tricky, kwa sababu wao wanaweza kaja tu tactical wakatengeneza mpango kazi wao wa kuweza kumaliza dakika 90, hata twende kwenye penalty tushinde, basi maisha yaanzie hapo. Kwa hiyo ni mechi ambayo bado haitabiriki.
Tukija kwa upande wa Azam FC, wana mechi yao ya kombe la FA nao katika hatua hii ya 32 bora, ambapo Azam FC watashuka katika mchezo unaofuata baada ya kutoka katika ligi na kupokea kichapo hivi karibuni. Watashuka dhidi ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji nao inaonekana ni moja ya timu pengine wakategemea kuingia huku na kwenda katika kombe la shirikisho, kwa sababu moja ya timu ambazo kidogo zina upinzani hata katika ligi licha ya kupoteza baadhi ya mechi kubwa. Kwa upande wa Azam katika ligi hawana mwelekeo mzuri. Leo wanashinda, kesho wanafungwa. Hii game yao na Dodoma Jiji, kwa upande wako Jumaa Shabani, unaionaje? Lakini nafasi ya Azam kutetea kwenda katika kombe la shirikisho lazima waangalie humo, lakini mwenendo katika ligi kidogo hauleti ile ahueni. Wanakwenda katika FA wanaweza kujikuta pia wakianguka.
Bado ni mechi ngumu kwa sababu unajaribu kuweza kutizama mazingira ya hizi timu kwa kiasi kikubwa sana, unaona kwamba bado kumekuwa kuna changamoto kwa sababu Dodoma nao haifanyi vizuri katika upande wa huu msimu, na wamekuwa wakifanya rotation ya wachezaji wengi katika upande wa kikosi chao, lakini bado wamekuwa na changamoto. Walikuwa na kizazi cha kina Dickson Ambundo wakaja wakakiuza, kina Cleophas Mkandala wakaja wakauza msimu uliopita, lakini bado wameonekana wakistruggle zaidi, especially katika upande wa safu ya ushambuliaji. Kwa mfano ukirejea katika upande wa mechi ya Simba, of course walicheza vizuri, mpango kazi wao ulikuwa ni mzuri, walimheshimu mpinzani, lakini mwisho wa siku hawakuwa na bahati katika upande wa nasema kwamba katika upande wa eneo la umaliziaji la mwisho, na wamekuwa wakiweza kufanya maingizo mapya ya wachezaji katika upande wa safu yao ya ushambuliaji. This time tumeona wameweza kumchukua Steven Sey, inawezekana pia anaweza akawasaidia katika upande wa michezo ambayo iliyosalia, japo na mashaka kwa sababu ana muda mrefu, nasema kwamba ana muda mrefu hatujawahi kumfanyaje kuweza kumuona. Kwa hiyo atahitaji muda zaidi kuweza kugain katika upande wa performance yake, lakini tunapozungumzia Azam kwa kiasi kikubwa mpaka sasa hivi nao wanaonekana wakihangaika sana kuweza kupambana, kwa sababu ilikuwa ni timu ambayo inapambania race ya ubingwa mwezi uliopita, lakini sasa hivi ukitizama wana gap kubwa sana na mtu ambaye anayeongoza katika upande wa ligi. Kwa hiyo nao bado wana changamoto kubwa sana, especially baadhi ya kudrop kwa upande wa wachezaji. Kwa mfano kama Ayubu Lianga sasa hivi ameonekana pia hana consistency nzuri. Kwa hiyo unaona nao wamekuwa wakistruggle kwa kiasi kikubwa sana. Abdul Suleiman Sopu naye kwa asilimia kubwa amekuwa ni mchezaji muhimu na pia naweza tukasema kwamba ni tegemezi, japo kwa amekuwa na injuries hapa na pale. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa huu mchezo wa Dodoma dhidi ya Azam utakuwa na ushindani kwa nasema kwamba katika upande wa pande zote mbili. Azam wana uhitaji zaidi, lakini Dodoma nao pia wana uhitaji zaidi huu mchezo.
Ayubu, nafikiri kitu gani ambacho huwa kinasababisha kila wakati iwe Simba Yanga Simba Yanga kuwa mabingwa wa kombe hili, lakini mara mwisho akitawala zaidi Simba akaja Yanga katika msimu uliopita. Azam wanakwama wapi kuchukua muda mrefu?
Nadhani ni mahitaji ya timu husika na the way timu inavyoweza kuwa na consistency kufanya vizuri kwenye mashindano husika. Azam wamekuwa na tabia ya kuanza vizuri kwenye mashindano, lakini huwa wanapozidi kwenda mbele wanapoteza mwelekeo kwenye mashindano yote ambayo Azam wamekuwa wakishiriki, sio kombe la shirikisho la Azam Federation Cup na sio kwenye ligi kuu Tanzania bara. Wamekuwa hawajui jinsi gani ya kuweza kumaliza hizi tournaments. Kwa hiyo Simba, Yanga wao kwao huwa wana priority ambazo wanaziset kuanzia kwenye msimu unapoanza kwamba msimu huu tunaenda kutoa ubingwa wa ligi kuu sambamba na kombe la shirikisho. Kwa hiyo tayari wamekuwa wana hayo malengo kabla hata msimu hujaanza, na unaona kabisa wanavyocheza, wanacheza kama timu ambazo zinahitaji huo ubingwa kweli. Katika hii misimu mitatu ya hivi karibuni ni Simba na Yanga ndio wametawala, na hawatawali kwa bahati mbaya, kwa sababu wana wachezaji ambao wana vikosi ambavyo vina wachezaji wazuri kuliko hizi timu nyingine, lakini uhitaji wao ni mkubwa zaidi kuliko hizi timu nyingine. Kwa hiyo wanapoingia wanataka kutengeneza heshima kwamba tunatwaa kombe la ligi kuu, lakini pia tunahakikisha tunatwaa kombe la shirikisho ili kuweza kujijengea heshima. Kama Simba akitoa makombe mawili yote, kuna namna ambao wanaweza kuwamock wapinzani wao Yanga, na Yanga wakitoa makombe yote watakuwa wamejijengea heshima na kuweza kuwatania watani wao Simba kwamba tumechukua makombe yote, nyinyi si lolote, si lolote kwetu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Azam wanatakiwa kujifunza. Wanatakiwa kutengeneza squad ambayo itahakikisha kwamba inapigania makombe, squad ambayo itakuwa na wachezaji ambao ni washindi kweli kweli.
Makombe. Okay.
Mfano mzuri, Azam iliyotoa ubingwa ilikuwa ni 2013 mara ya mwisho.
Yeah.
Walikuwa na wachezaji ambao tayari
Huo ni ubingwa wa ligi kuu. Yeah, CFA.
yes.
Okay.
Lakini pia kizazi kile kile ndo kilichotoa kombe la Mapinduzi kama tunakumbuka vizuri.
Yeah. Ndio.
Kabla hawajauzwa uzwa kwenda Simba na wapi, Azam akakibomoa kile kikosi. Kwa tayari kile ni kikosi ambacho kilikuwa ni uti wa mgongo wa mafanikio ya Azam. Walipaswa wale wachezaji wabaki, alafu waongezewe ubora zaidi kwenye kikosi. Azam wangeweza kutoa ubingwa tena na tena na tena.
Sawa. Ayubu, nimekuelewa.
Kwa hiyo wale wachezaji ambao walikuwa na uti wa mgongo wakawauzia Simba, Simba ndo ameenda kutengeneza kikosi ambacho kikaidominate ligi yetu.
Kubomoa kwa kikosi ndio kitu ambacho kimewakosta hadi hivi
Yes.
Sema mimi nafikiri na mtizamo tofauti.
sasa.
Kwa mfano kama hapo sera ya Azam ilikuwa ni tofauti kwa sababu tumejua katika upande wa issue nzima za usajili, si ndio? Kuna ile signing fee ambayo baada ya nafikiri mabadiliko ya CEO yalienda zaidi kwenda kubadilisha kila kitu baada ya kuingia Sadi Kawemba, signing fee nao zikafanyaje? Zikatolewa.
Zikapungua.
Ikapelekea wachezaji wengi kugoma kufanyaje? Kuongeza na mikataba. Lakini sera ya Azam ilikuwa pia ni kuhakikisha kwamba wananyanyua zaidi vijana kuwapandisha katika upande wa team B.
Sawa, na tumeona za
Lakini jambo la mwisho, umeuliza kwamba kwa nini katika hili kombe la FA tunamuona Azam, Simba na Yanga wanatawala kwa kiasi kikubwa. Nafikiri pia ifike hatua kwa upande wa bodi ya ligi iweze pia kuweza kutizama, kwa sababu kwa mfano mechi ya mwisho ya Simba ameweza kushinda 8, mechi ya mwisho ya Yanga pia ameweza kushinda 8, Azam pia alienda kwenda kushinda 9, si ndio?
Yeah. Yes.
Lakini ukiangalia mazingira ya hizi mechi wana favor sana hao wakubwa. Ingetokea kwa mfano Yanga aenda kucheza na Rhino Rangers, ndio?
Yeah.
Tungemwona pale akienda kucheza katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Nafikiri tungeenda kwenda kutengeneza kitu ambacho kinawezekana kikaa ni bora zaidi na kuweza kuvutia, kwa sababu Rhino unapowatoa Tabora kuwaleta Dar es Salaam hapa katika uwanja wa Mkapa, kwanza unawafunga kwa mambo mengi, especially uwanja wenyewe tu pia na ugeni wa mazingira. Lakini kama unatoa Yanga unapeleka Tabora, inawezekana pia kikatokea chochote kitu pale katika mechi ya Rhino dhidi ya nani? Dhidi ya Yanga. Lakini hata kwa upande pia wa Simba, ukiangalia hii ratiba, asilimia kubwa kubwa wengi wanacheza katika upande wa mikoa yao. Kama watabadilisha zaidi kwamba wakubwa nao kutoka wacheze
Lakini kuna fainali kama mbili hazikupigwa Dar es Salaam.
fainali sio kigezo, tunaangalia katika hizi hatua za hapa mwanzoni, kwa sababu kama mwanzo katika hatua ya 32 tunaanza kwa wakubwa wakicheza, tunasema kwamba wakubwa wakicheza katika upande wa viwanja vya nyumbani, ina maana tunawanyima fursa hizi timu zingine kufanyaje, kufanya vizuri. Mfano nimetolea mfano hizo timu zilizokuwa zikifungwa na 8 na zikifungwa 9 kutokana pia na mazingira ya uwanja vya huku pia.
Sawa. Sawa, imeeleweka hiyo. Mtazamaji wa PMTV Sports Gear, tutakwenda kutazama kile kingine ambacho tumekuandalia katika gia inayofuata punde tu. Ni gia Namba 2, mtazamaji wa PMTV, moja kwa moja tunagusia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho hivi sasa kinajiandaa na michuano ya kombe la Azam Federation Cup, lakini pia wakijiandaa na ligi ya mabingwa, pia kuna mwendelezo wa mechi za ligi. Lakini kubwa zaidi hapa katikati kulikuwa na majeruhi wengi, kadi za njano, alikadhalika pia mwalimu ameondoka Robertinho kwenda kule Brazil kwa ajili ya mambo kidogo ya kifamilia. Urejeo wa wachezaji kama Moses Phiri ambaye ndo anamkaribia Mayele katika kukimbizana wa kufunga magoli, lakini ndani ya kikosi moja ya washambuliaji ambao wana magoli mengi, ukiondoa pia John Bocco mwenye mabao 9, lakini pia kuna mchezaji mpya amekuja Baleke na goli. Saido Ntibazonkiza sehemu ya kubrush assist nyingi, lakini pia na moja wafungaji wazuri. Walikosekana Phiri, Peter Banda upande wa kushoto ama kulia kutokana na nafasi yake anaocheza anaongezeka, lakini pia wachezaji wengine wanaorejea waliokuwa katika kadi za njano unaona wakirejea. Ongezeko la mchezaji kama Moses Phiri katika eneo la ushambuliaji la Simba litafanya kuwa na kazi ngumu sana kwa kocha Juma Mgunda ambaye ameachiwa timu, jinsi gani atatumia wale forward watatu, lakini pia katika mfumo mzima atautumia ule ule wa mwalimu Robertinho ama ataingiza falsafa zake ambazo watu washazizoea. Urejeo wake tu ama ongezeko la majeruhi ndani ya kikosi, kurejea tena katika kikosi, nikianza na Ayubu, unalionaje katika upangaji wa timu?
Yeah, mwalimu anaweza akawa anafurahia zaidi urejeo wa hao wachezaji kwa sababu wanazidi kumpa option tofauti tofauti kulingana na opponents ambao atakuwa anakutana nao. Wachezaji wanapokuwa wengi ambao wenye ubora, yani wanapoongezeka, ina maana wanatanua upana wa kikosi, na hivyo mwalimu anakuwa na uwanda mpana wa kuchagua wachezaji kulingana na opponent ambaye yuko mbele. Kwa hiyo Moses Phiri tunafahamu wasifu wake, hauhitaji kuzungumzwa, ni mchezaji mzuri sana, lakini ameongezeka Jean Baleke kwenye eneo la kushambulia na kuna John Bocco ambaye anafanya vizuri sana. Kwa hiyo mwalimu yeye ni kuanza kuona je, mfumo gani ambao anaweza kuutumia ili kama ni kuaccommodate washambuliaji wawili kwa pamoja ama kumaccommodate mshambuliaji mmoja kwenye timu. Na tumeona Simba ameshawahi kuwa na hawa washambuliaji watatu tofauti na walikuwa wanatumika kwenye mitindo tofauti tofauti na wakawa wanaleta matokeo chanya.
Yep.
Mfano chini ya Didi Gomes de Rosa kuna mechi ambazo alikuwa anacheza na mshambuliaji mmoja, lakini kuna mechi alikuwa anaanza na washambuliaji wawili 4-4-2. Lakini pia hata Patrick Aussems pia alikuwa akifanya hivyo, alikuwa kuna mechi anaanza na mshambuliaji mmoja, lakini mechi nyingi alikuwa anaanza na washambuliaji wawili.
Osense. Kipindi kile ilikuwa na Kagere pamoja na Bocco
Yes, Kagere na John Bocco walikuwa wanaanza kwenye timu moja,
Pamoja na Okwi pia
na Okwe.
na Okwi is more of
Sasa na
cha Patrick.
a winger kuliko kuwa mshambuliaji wa kati.
winga tangu. Yeah.
Kwa hiyo alivyoongezeka Chris Mugalu tukaanza kuona sasa kuna type nyingine ya mshambuliaji kwenye timu, sababu Kagere ni goal getter, alikuwa ni mtu ambaye weka mpira kwenye box atakufunga, lakini Mugalu alikuja ameleta tofauti, style tofauti ya uchezaji ambaye ana drop chini, link up play kwa ajili ya kuweka wachezaji wengine waweze kuja juu. John Bocco is all around, yani atakimbia huku atakimbia kule. Kwa ongezeko wa Phiri pia ana uwezo wa kucheza maeneo mawili tofauti ndani ya uwanja. Anaweza kucheza as a standing striker akamaliza kama mshambuliaji wa mwisho, akacheza pia nyuma ya mshambuliaji.
Lakini kuna Ayubu, watu wanasema Phiri ni mchezaji ambaye ilikuwa bado na ndio maana akaitwa Baleke, kwamba kuna kitu kinapungua katika yule ambaye wa kusimama. Ndio maana hata kocha akaona anahitaji mtu wa kusimama zaidi. Akiangalia labda uwezo wa John Bocco alikuwa kidogo hajaridhishwa, ndio maana akamwamini Kiombo kule Dubai, alivyomuona akafanya vizuri, lakini bado anakuja Baleke. Tunaweza tukashuhudia Phiri pengine asipate sana nafasi katika lile eneo.
Na tukumbuke Phiri alikuwa hayuko fiti kipindi cha Robertinho.
Yeah.
Unaona, kumbuka Phiri aliumia muda mrefu kidogo kabla Robertinho hajafika kwenye timu. Kwa hakutrain na Robertinho hata kwenye ile michezo ya iliyofanyika kule Dubai. Kwa hiyo uwepo wa Phiri kwamba unampa mwalimu machaguo hata ya options za mifumo, mfumo upi aweze kuutumia.
Yeah.
Kuna mechi anaweza kaanza na washambuliaji wawili 4-4-2, iwe ni flat ama 4-4-2 diamond, huku nyuma akiwa kwenye 4-4-2 diamond, nyuma yao labda anaweza akacheza Saido Ntibazonkiza ama Chama, alafu kwenye ile midfield ya pembeni sasa, kwa sababu unapoanza na 4-4-2 diamond Ina maana utakuwa na mabeki wanne, kiungo mmoja standing, alafu kutakuwa na mamidfielder wawili pembeni yao, juu yake mamidfielder wawili, alafu kutakuwa na kiungo wa kushambulia mmoja, juu kutakuwa na washambuliaji wawili.
Yes. Saido. Kwa kushambulia.
Kwa mfumo huo ukiangalia chini anaweza akacheza yule Sawadogo, ama anaweza akaanza Mzamiru, Sadio Kanoute pamoja na Saido Ntibazonkiza, alafu juu akacheza Chama nyuma ya washambuliaji wawili.
Yeah. Okay, asante Ayubu.
Kwa hiyo inawezekana.
Juma Shaban, Inonga anarejea pia katika kikosi, moja ya mchezaji ambaye alikuwa majeruhi, akakosa baadhi ya mechi katika ligi. Urejeo wa Inonga unaweza ukatibu lile tatizo la mabeki kuonekana kabisa hawapatani. Wengi hawamwamini sana Kennedy, wakati mwingine hawamwamini Onyango, lakini Mohamed Ouattara ameingia, haaminiki. Urejeo wa Inonga kutakuja kutuliza ule utulivu katika safu ya ulinzi.
Yeah, nafikiri Inonga anasimama kuwa kama kamanda katika upande wa safu ya ulinzi, lakini pia amekuwa akicheza vizuri sana pamoja na Joshua Onyango.
Yes.
Chapo kitu ambacho kinachokosekana zaidi ni speed tu ya nani? Ya Joshua Onyango, lakini ni aina ya walinzi ambao anafanya marking nzuri, anafika kwa wakati katika upande wa matukio. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu fulani ambacho Enoch Inonga anaenda zaidi kwenda kukiongeza, lakini pia ni aina ya mabeki ambao wamekuwa na ile commanding katika upande wa safu ya ulinzi. Kwa hiyo nafikiri ataenda zaidi kwenda kwa ofa katika eneo la ulinzi ambapo kwa kiasi kikubwa sana kama ulivyozungumza Kennedy Juma pamoja na Mohamed Ouattara bado sana wameonekana kuweza kushindwa kuweza kuingia katika upande wa falsafa.
Yeah.
Lakini kwa upande wa Kennedy Juma, of course kuna muda alikuwa akicheza zaidi, unaona kabisa kuna kitu ambacho alichokuwa nacho.
Yeah.
Kwa upande wa Mohamed Ouattara bado anaonekana zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kustruggle. Lakini nafikiri katika upande wa swala zima la football tunasema kwamba mpira unahitaji muda zaidi kwa upande wa nani? Tunasema kwamba kwa upande wa mchezaji. Lakini hawa wachezaji kuingia katika upande wa kikosi cha Simba, nafikiri kama alivyozungumza Ayubu, kunaenda zaidi kwenda kumpa advantage kocha na kuweza kuchagua mifumo mbalimbali ya kwenda zaidi kwenda kuwatumia hawa wachezaji. Ukiangalia katika eneo la kiungo kaenda kuongezeka mtu mwingine pale. Kwa naye anaenda zaidi kwenda kuongeza nini? Ubunifu. Ukiangalia Sawadogi anakupa vitu viwili kwa wakati mmoja, ana uwezo wa kukaba, lakini pia ana uwezo pia kwenda kufanyaje, kwenda zaidi kwenda kushambulia, lakini amekuwa na energy kubwa na ni mzuri pia katika ile nasema kwamba physical battle, ile migongano ya wachezaji kwa wachezaji.
Sawa dogo katika kushambulia. Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa na mtu kama Mzamiru Yassin na Sawadogo, basi unaenda zaidi kwenda kutengeneza uimara mzuri katika upande wa safu ya unaenda kutengeneza uimara mzuri katika upande wa safu ya kiungo.
Sawa. Na okay, asante sana. Simba atakuwa na mchezo wake dhidi ya Coastal Union katika ile hatua 32 bora ya Azam Sports Federation Cup, na urejeo wa wachezaji hao utakuja kuongeza nguvu katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini tukibaki katika gia yetu hiyo hiyo, gia namba 2, ambapo kubwa zaidi bado tunajikita ndani ya uimarishaji ama kuimarisha timu ya Simba katika safu ya utendaji, uongozi, ambapo ndo jicho. Kama timu haina uongozi mzuri, haina watendaji wazuri, basi kuna vitu vitakuwa haviendi sawa. Sasa hivi hapo katika uchaguzi, lakini walikuwa na nafasi ya CEO baada ya kuondoka Barbara Gonzalez. Hii leo wameweza kumtangaza CEO mpya ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Barbara Gonzalez ambaye huyu anaitwa Imani Kajula, na mmoja wa wasifu wake alishaikuwa meneja masoko CRDB, lakini pia mkurugenzi wa masoko na biashara Tanzania Posta Bank, benki ya Posta, lakini pia alikuwa mkuu wa masoko na mawasiliano wa NMB, na mpaka sasa ni mkurugenzi ama CEO wa EAG Group. Imani Kajula ni moja ya mashabiki wakubwa kabisa wa Simba. Nafasi pamoja na wasifu ambao nimeweza kusomea utaendana na kile ambacho alikifanya mwanamama Barbara Gonzalez. Huyo anaonekana kabisa ni mtu ambaye wa kibiashara, na nafasi hii unafikiri ataitendea haki kama ilivyoifanya Barbara kutokana na wasifu wake? Nikianza na Ayubu.
Yeah, of course ni mtu ambaye ana wasifu ambao unashikika na ameongoza taasisi ambazo ni nzito kweli kweli ukizitaja. Kwa hiyo ule uzoefu wake na ile know-how ambayo anaweza kuiweka kwenye klabu ya Simba inaweza ikawa ina msaada mkubwa sana kwa klabu ya Simba, kwa sababu angalia mtu ambaye ameondoka na yeye anaenda kumreplace ni mwanamke ambaye alikuwa ameongoza kwenye taasisi nyingi mbalimbali ambazo zilikuwa ni kubwa na alijizolea umaarufu ambao Ukaweza kumfanya yeye kwenda kuongoza taasisi ya Simba na kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo anakuja kiongozi ambaye tayari kwenye biashara yuko imara, na klabu ya Simba ukiangalia kitu pekee ambacho anakihitaji sasa hivi ni jinsi gani wanaweza kutengeneza mianya ya kuibadili Simba kwa iweze kujitegemea yenyewe, isimtegemee mtu mmoja, lakini timu iweze kujitegemea yenyewe kuweza kutengeneza vyanzo vingi zaidi vya mapato.
So. Okay. No.
Kwa huyu mtu na wasifu wake Bwana Majula, wasifu wake ulivyokuwa mkubwa kuweza kuongoza taasisi za mabenki tofauti tofauti kama mtu wa biashara, itakuwa na msaada mkubwa sana kwa Simba kwenye engo ya kibiashara, kwenye engo ya kuweza kuhakikisha Simba kama taasisi ina attract sponsors wengi zaidi, inatengeneza channel nyingi za Simba kuweza kujitegemea kiuchumi.
Yeah.
Hicho ndo kilio cha hivi vilabu vyetu vya Tanzania.
Okay.
Kama ataweza kwenda kusimama na kuweza kufanya kazi ambayo imempeleka bila kusikiliza kelele za watu wengine, naamini Simba ameappoint mtu sahihi na mtu mzuri kwenye yale ambayo wanahitaji kuyafanya.
Okay. Nafikiri katika kipindi kijacho tutakuja na malengo yake ama mtazamo wake katika nafasi ambayo ameweza kupewa.
Yeah.
Mtazamaji, Sports Gear ya PMTV tunapumzika kidogo, tukirejea tunakuja kupiga gia namba 3. Mtazamaji wa PMTV, Sports Gear inapiga gia namba 3 na moja kwa moja tunaanza pale katika dimba la Old Trafford. Mashetani wekundu Manchester United wakipata ushindi wa kusonga mbele ama katika ile hatua ya kuendelea nusu finali ya kombe la FA. Unafikiri mpaka hivi sasa Juma Shaban, United ana uhakika kuchukua moja ya kikombe katika ligi kuu katika ligi kuu ya soka? Kwanza yupo katika mtazamo mzuri England EPL, lakini pia katika kombe la FA anapiga hatua nzuri, ushindi wa mabao 3-0. Je, tutegemee United akimaliza msimu na kombe?
Kwanza yupo katika upande wa resi 4, si ndio? Yupo katika upande wa English Premier League, wanashika nafasi ya 4.
Yeah. Yeah.
So far si mbaya sana mpaka hapa walipo, kwa sababu timu mwanzo haikuwa hivi, kwa sababu walikuwa wanaanza kwa kuchechemea chechemea, lakini mwisho wa siku wanaonekana zaidi wakiweza kufanya vizuri. Lakini pia kwa upande wa Carabao Cup kwa jana wameweza kuweza nasema kwamba kuweza kuingiza mguu mmoja ndani.
Yeah.
Kwa hiyo bado nusu fainali ya pili ambayo inaweza itaenda kwenda kupigwa katika upande wa dimba la Old Trafford, lakini wapo pia katika upande wa hatua ya robo fainali ya kombe la FA ambapo watacheza na Reading.
Kombe la FA.
Nafikiri pia ni mechi ambayo kwa possibility kubwa sana unawapa United nafasi ya kuweza kusonga katika upande wa hatua inayofuata. Lakini wapo pia katika upande wa michuano ya Europa League ambapo nako pia watatizamia pia kuona kwamba namna gani ambavyo wanaweza kumaliza msimu wakiwa na kikombe. Mara mwisho United kuweza kuchukua taji nafikiri ilikuwa ni msimu wa mwaka 2016 baada ya kuweza kuchukua FA Cup chini ya kocha Louis van Gaal. Baada ya hapo tena hatujaweza kuona United wakiweza kufanyaje kuweza kuchukua taji. Kwa hiyo uingizo wa Ten Hag kumeenda zaidi kwenda kubadilisha mambo mengi sana katika upande wa kikosi.
Okay, hilo linawezekana. Okay, sasa sana. Spain Copa del Rey, Atletico Madrid pamoja na Real Madrid, mechi zikipigwa ile katika hatua ya robo finali, tutarajie hiyo mechi mmoja wapo akianguka. Na msimu huu tunaonaje magiant Barcelona, Atletico Madrid na Real Madrid, lakini Barcelona kitawala sana katika kuchukua ile kombe kwa miaka hivi karibuni. Ni msimu wa Real Madrid hivi sasa ama Atletico?
Ni game ya Real Madrid na Atletico Madrid ni game ambayo inazikutanisha timu mbili ambazo ziko kwenye hangover kweli kweli, hazipo kwenye ule ubora wao ambao tumeuzoea. Madrid amekuwa akisuasua tangu mrejeo wa ligi mbalimbali duniani mara baada ya kumalizika kwa kombe la dunia. Madrid wamekuwa hawana consistency, lakini kibaya zaidi kuumia kwa Aurelien Tchouameni ambaye amekuwa midfield muhimu sana kwenye kikosi cha Real Madrid, na sasa tunaanza kumwona mwalimu Carlo Ancelotti akimuingiza taratibu taratibu kijana Eduardo Camavinga kwenye michezo ya hivi karibuni, na at least ushindi dhidi ya Athletic Club de Bilbao katika uwanja wa San Mames inaweza ikawa imeufufua ule mwenendo mzuri wa Real Madrid ambao walikuwa nao.
Comeback hiyo.
Okay.
Na wanacheza na Atletico Madrid ambao hawana mwenendo mzuri sana kwenye La Liga, lakini tunaona hata kwenye haya mashindano mengine bado hawajawa na ile consistency ambayo tulikuwa tumezoea kuiona chini ya hiki kikosi cha Diego Simeone. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo si ya kuvutia sana kutokana na viwango vya hizi timu zote mbili kwa sasa.
Okay. Sports Gear ya PMTV hatuna la ziada mpaka time nyingine. Mimi naitwa Juma Idi kwa niaba ya wenzangu Ayubu Mgando pamoja na Juma Shaban. Bye bye.